Hatimaye taarifa zimetoka rasmi, taarifa za kusikitisha kuhusiana na nyota wa klabu ya Hatayspor Christian Atsu, raia wa taifa la Ghana ambaye mwili wake umepatikana akiwa amefariki chini ya kifusi katika taifa la Uturuki. Wakala wa Atsu, Nana Sechere, amethibitisha habari za kifo chake. Taarifa za kifo cha Atsu zimeleta mshtuko katika ulimwengu wa soka, huku mashabiki na wachezaji wenzake wakitoa salamu zao za rambirambi katika mitandao ya kijamii. Wengi wamemtaja Atsu kama ni mchezaji mwenye kipaji ambaye anajituma, ambaye atakumbukwa sana. Atsu alianza maisha yake ya soka ya kulipwa katika taifa la Ghana kabla ya kuhamia Ulaya kuichezea FC Porto ya Ureno, na kisha akajiunga na vilabu vingine kadhaa vikiwemo Everton, Bournemouth, Newcastle United kabla ya kujiunga na Hatayspor mnamo mwaka 2022. Awali taarifa zilisema kwamba alikuwa ameokolewa na alikuwa hospitali akiendelea na matibabu akiwa na majeraha kidogo, lakini habari zikaja zikatoka tena kwamba bwana Atsu hakuwa amepatikana katika hospitali yoyote ile, na juhudi za kumtafuta zikaendelea, na mwisho wa siku taarifa imetoka kwamba ameiaga dunia. Habari mbaya za kusikitisha katika upande wa soka, lakini ndivyo hivyo. Mungu anapanga, binadamu anapanga, na mwisho wa siku kile kinachopangwa na Mungu basi hakipingiki.